Wanawake wameshapoteana kabisa. Ni kwa sababu huwa mnamwambia Bwana, Bwana nipatie mume kutoka kwako, lakini hamuelewi wanaume kutoka kwa Bwana ni wanaume watata ambao huwa wasikilizi sauti za wake zao, wanasikilizaga sauti ya Mungu. Bado hujanielewa. Hivi wanawake wangapi hapa wangapi ungepata tu muujiza wa kuwa mke wa Yesu, una uhakika ndoa ingekuwa salama? Yaani tu miraculously Bwana amekupendelea, wewe ni mke wa Masihi. Yesu alitoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Kwa sauti alitoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Ni mume anayefaa au hafai? Yeah, anafaa. Mwamba alikuwa anaondokaga siku 40, hajulikani hayupo. Shua. Kaka zake milimani anakuja, mama watoto, uko poa? Niko poa. Shawa Kapernaumu. Mara shawa Naini. Mama watoto, uko vizuri? Jamaa hana mpango wa kujenga nyumba, alikuwa hana nyumba, hana kibanda, hana mpango wowote. Hata punda mwenyewe mwishoni aliazima. Wewe unahitaji mume anayefanya kazi TRA tu hapo. Wewe unahitaji mwanaume kutoka kwa Bwana, nakwambia. Wanaume kutoka kwa Bwana hawajuagi wanapokwenda wala walipotoka. Shwa kwa imani, kushoto, geuka, mbele, tembea. Mwamba alikuwa kila siku jioni anakaa, Biblia inasema kila siku jioni alikuwa wanaletewa wagonjwa na watu wenye vifungo mbalimbali. Yesu alikuwa anawaombea every single day. Mume wako anarudi nyumbani, anaruka jasho, anaingia bafuni, anaoga, alafu anakaa pale nje, njoo power, pokea. Rika baba funguka. Mama nani, naomba maji ya kunywa. Sawa. Power. Saa 8 usiku. Saa 11, Petro vipi? Mko vizuri, twende zetu. Wewe unataka mume kutoka kwa Bwana? Utamweza? Hawa wanaume tu anajulikana anapofanya kazi, ana kagari, amepangisha nyumba pale Ilemela, na mnagombana kila siku. Utakuwa na mume kama Musa wewe? Mke wangu, nilikuwa porini, nikaona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Bwana akasema na mimi kutoka kwenye kijiti kinachowaka, lakini hakiteketei. Swali la kwanza, mume wangu una umri gani? Miaka 80. Akili zimeanza kuruka. Kijiti kinawakaje hakiteketei? Alafu akakwambia nirudi Misri kule ulipofukuzwa. Si umekuja hapa kuwa mtumwa, unatoka wapi Misri? Ulifanyaje? Uliua. Ikawaje? Unarudi kule kule. Mimi na watoto wako? Bwana akasema. Bwana, wewe ungekuwa mke wa Nuhu wewe. Miaka mingapi anaamka tu asubuhi, anaingia anakata magogo, anajenga dude. Dude gani? Safina. Kwa ajili ya nini? Mvua itanyesha. Lini haijulikani. Hapa kuna ukame, bahari iko mbali. Anajenga ni safina. Nani kama Bwana? Kuna siku mvua. Kila mmoja anakucheka, umeolewa na mke mume kichaa. Wanawake wote mlioko hapa wangapi bado mnataka kuolewa na wanaume kutoka kwa Bwana?